Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Sasa uharamu wa israfu katika chakula cha walima na chinginecho. Walaqad dhakara alquranu lisrafa, hakika Mwenyezi Mungu ambaye kitabu chake ni hiki cha Qur'ani ambao ni maneno yake, imetaja Qur'ani israfu kwenye sehemu 20, na kila sehemu katika sehemu hizi 20 Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alikuwa akilani na akikejeli kwenye sehemu zote, kukejeli hili la israfu. Kwa hivyo shati tuwe makini sana sisi kwenye harusi zetu na israfu tunazozifanya. Fal israfu katika Qur'ani tukufu, israfu yuaddu nahjan fir'auniya, yahisabiwa mbarabara Firauna. La ilaha illa Allah. Sasa ukifanya israfu umefuata barabara Firauna. Firauna ni mwema? Tuweni makini sana. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika 82 suratu Yunus, wa inna fir'auna la'alim fil ardi, na hakika Firauna alijikuza na kujikwaza na kujiweka juu katika ardhi. Isitoshe pahala pa ushuhuda, wa innahu laminal musrifina, na Firauna alikuwa ni katika wenye kufanya israfu, miongoni mwa wenye kufanya israfu. Ukifanya israfu vovote, ikiwa Ramadhani kwenye futari yako, na hapa pahala pa ushuhuda ni kwenye lima zetu za harusi, ikawa mtu aweza kumwaga mamilioni kwa sababu ya kuwapa wachu ambao hata shukurani hawawezi kukupa isipokuwa wachache kwao, na pengine ukejeliwe juu ya kuhasirika kwako kwenye kuwalisha. Lakini wewe elewa mwenye kufanya, ukifanya israfu umeandama barabara ya Firauna, haimridhi Mwenyezi Mungu. Wanaha anhu nahyan shadida, akakataza la israfu Mungu katika Qurani, tena kukataza kiukali kwa uzito sana. Wawajaha almusrifina, akawaelekea wenye kufanya israfu, muwajahatan anifatan, mwelekeo mzito mkali wa hasira. Faqala tabaraka wa taala, akasema aliyetukuka aliye wa juu, wala tusrifu, musifanye israfu, innahu la yuhibbul musrifin, hakika yeye hawapendi wenye kufanya israfu. Sasa ukikosa pendo la Mungu, kinyume cha kupendwa nkutukiwa, ndo wangu, kinyume cha pendo ni utukivu. Wataka kutukiwa na Mungu ni huko kuwa kwenye barabara ya shetani kwa kufanya israfu. 141 Suratu Al-An'am. Isitoshe, wa fi ta'birin ashad, na kwenye tabiri ambayo ni nzito sana, kwenye 43 Suratu Ghafir. La ilaha illa Allah. Asemaje Mwenyezi Mungu? Wa anna almusrifina hum ashabun nar, na kwamba wenye kufanya israfu wao ni watu wa motoni. Wewe hufurahisha watu duniani, wenye kufurahishwa kisha kesho waweza kukuona wewe waudhika motoni kwa kukasirikiwa na Mola wako. Hebu chieni akilini sana nyinyi mnaofanya israfu katika maharusi. Wa fi ayatin ukhra, na kwenye aya nyingine, min surati nafsiha, kwenye sura yenyewe, i'tubira alhidaya, kumezingatiwa mtu kuongoka na kupata uongofu. Mamnuatan anil musrifina, kumezuiliwa na kukatazwa kwa wenye kufanya israfu. Subhanallah, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, Mwenyezi Mungu hamuongoi kwa kumwafikia ambaye ana israfu tena mrongo. 28 Suratu Ghafir. Ni maneno haya ya kusisimua mwili na kutisha, hususu katika maharusi yetu. Wa fi mauridin akhar, kwenye pahala pengine, jaala almusrifina fi zumarati alhalikin, Mwenyezi Mungu amewafanya wenye kufanya israfu ni katika nkao wa wenye kuangamia. Wa ahlakna almusrifin, na tukawaangamiza wenye kufanya israfu. 9 Suratu Al-Anbiya.
Waislamu watukufu, bwana harusi na bibi harusi, watu wa bwana harusi na watu wa bibi harusi, na wenye kushiriki pande zote mbili. Inna usluba alquran, hakika uslubi wa Qurani, indama yahuthu linsana ala alifada, wakati unapomuhimiza mtu kufaidika, min mawahibil hayati, katika vipaji vya uhai, fahuwa, huu Uislamu na usulubi wa Qurani, yamnau, huzuia, wa yuhadhiru fauran, na huhadharisha kwa haraka sana, min su istikhdamiha, uovu wa kutumia hizo. Wayusi, na inahusia Qurani, biriayati al-i'tidali, kuchunga i'tidali, kuwa mu'tadil, usizuie ukawa bakhili wala usitoe kabisa ukawa na israfu. Wakulu, kuleni, washrabu, na mnywe, wala tusrifu, wala musifanye israfu, innahu la yuhibbu almusrifin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Al-Araf 31. Waislamu watukufu, falwasatiyatu, uwasatiya, ukati na kati, hutoi mpaka ukaonekana ni musrif, huzui mpaka ukaonekana ni bakhili. Min alamati ibadi rrahman, ni katika alama waja wa Rahmani ambaye ni Mungu. Qala taala, walladhina idha anfaquna, wale ambao wanapotoa, lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yakturu, walam yudhayiqu, wala hawadhiki katika kule kutoa kwao, wakatoa mwe kidogo, hakuntoshi yoyote licha kutosheka yeye, wala wakiamua kutoa hawatoi mpaka zikamwagwa. Wakana baina dhalika qawama, wakawa wako msimamo wakati wa uadilifu, aladlu walhaddu alwasat baina shay'ain, wakawa katika uadilifu, usawa na mpaka wakati na kati kati ya mawili. Allahu akbar. Farahima Allahu mu'minan, Mungu amrehemu mu'min, kasaba tayyiba, alotuma kizuri kwa kufanya kazi nzuri. Wallahu tayyibun la yuhibbu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri apenda kizuri. Waqad amarana wa amara anbiyaahu, kwa kula vizuri, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa kulu min tayyibati ma kasabtum, kwa zote kuambiwa enyi waumini, enyi manabii. Farahimallahu mu'minan, Mungu amrehemu mtu mu'min, kasaba tayyiba, alotuma kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabi alhalal wa anfaqa qasda, akatoa kwa ukati na kati, hazui kibakhili, hatoi kiisrafu. Wa qaddama fadla, akachanguliza kila jambo bora, na bora unalolichanguliza nkuwapa watu vitu wakashiba, lakini sikufanya israfu mpaka wengine kaka la ilaha illallah, hata hakuneneki. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie asema, awwalu bid'atin hadathat ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ash-shab'u, bid'a ya kwanza iliyozuka baada ya mtume ishibe. Hivachu kupakia kupakia mpaka zikawatoka kwa puani, mpaka ikawa mtu hawezi hata kurukua, akirukuu huzinyika zote, akisujudu kabisa kukosa nafahamu. Hii ndio bid'a ya kwanza iliyozuka baada ya mtume, watu wapenda nno kula. Anna alqauma, ni kukuwa watu. Bibi Aisha asema, lamma shabiat butunuhum, michumbo yao iliposhiba, waliposhibisha michumbo yao, jamahat biha nufusuhum ila dunia, basi nafsi zao zilienda mbio tu sasa kuitaka dunia, bimaana wajarat jariyan ghaliba. Ndipo kono ukialikwa twende kazi, usipoalikwa nsawa, ukipewa kadi haya, usipopewa kadi tangia kwa nguvu, ukiingia utakula kukeuka mpaka na zibaki hizo zichie kwenye mfuko wa paper bag, na mitupa umeitapika uchie mpaka majuisi. Ikiwa umealikwa chai ya bwana harusi, utukue na tupa za maji uchie chai pia. Subhanallah, hakuneneki, lakini ni lazima waambiwe tuchunge katika kuharibu ambayo pana pendo la Mungu na radhi za Mungu. Tusiondoke na furaha mbele ya safari za maisha yetu tukapata hasira za Mungu fi dunya wal akhirah, ikawa kama Mungu alivyosema, khasira dunya wal akhirah, Dhalika huwa alkhusranu almubin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.